Asante sana mpenzi mtazamaji, mheshimiwa wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio, haswa uchanganuzi wa yale ambayo yanaendelea katika taifa la Kenya. Naomba tukaweze kunifuatilia hii kanda kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu yale ambayo tunaenda kuzungumzia ni ya hatari. Naomba tukaweze kunikabidhi dakika zako 8 peke yake ni kueleza vile hali ilivyo, kwa sababu tunachanganua vile hali ilivyo na ni kipi ambacho kinaendelea. Sasa habari mbaya, Ikulu ya Rais William Ruto. Habari hii ni gani? Hutaiamini kwa sababu tutakuwa tunachanganua moja kwa moja, ni kueleza vile hali ilivyo kwa kile ambacho kinaendelea hasa chini ya uongozi wa sasa, na tunafuata ripoti wakati tunazungumza haya. Amiri Jeshi Mkuu Rais William Ruto, kile ambacho anaendelea kukifanya kimeweza kuanikwa wazi. Ni kipi hiki ambacho kimeweza kuanikwa? Naomba tumsikize Dr. Fred Matiang'i vile anazungumza kwamba Ikulu ya Kenya inatumia ama inahitaji bilioni 17 na Ikulu ya Kenya haihusiki na mambo ya kufanya upasuaji, sio hospitali kulingana na yeye, haihusiki kwa masuala mengine ya watoto kuzaliwa na masuala mengine muhimu, hamna elimu ambayo inafanyika pale. Hayo ndio Fred Matiang'i anazungumzia. Naomba kuiweka sauti yake tusikize vile anasema, kisha baadaye nikirudi nitakuwa na kueleza State House imetumia hela ngapi tangu Ruto aingie mamlakani na mwaka wa mwisho Uhuru Kenyatta alipokuwa mamlakani State House ilitumia hela ngapi kulingana na ripoti ambazo ziko na sisi. Naomba tusikize Dr. Fred Matiang'i, kisha baadaye nitakuwa na kueleza moja kwa moja. Hii ni habari mbaya ambayo ameweza kuiachilia kwa Rais William Ruto. Lakini kabla ya sauti hiyo, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Tukabidhi a like kwa heshima na taadhima na kuomba tu, ikiwa hauja subscribe, subscribe na washa kengele. Tusikize Dr. Fred Matiang'i.
How can State House need more money than Moi Teaching and Referral Hospital? State budget inasema ya mwaka huu tuna allocate State House 17 billion. State House is not a referral hospital. Hakuna surgery inafanya huko, kuna watoto wanazaliwa huko, hakuna kidney transplant inafanya State House. Why do you need 17 billion? That is doubling the budget allocation for State House from last year. You're not that foolish. You are doing it because this is an election year. Unataka kutumia hiyo pesa kununua watu na kuhonga watu. That's what's happening. Kama namna gani wananchi? Walai nyinyi nipe hii kazi muone. I'll cut that budget by 80%. 7%, 7 billion iende kwa education, 7 billion iende kwa health sector. State House ibaki na 3 billion. I might even return a billion by the end of the year.
Sauti hiyo ni ya Dr. Fred Matiang'i. 17 billion. Kulingana na Dr. Fred Matiang'i, anasema ya kwamba anadai, sio anasema, ni anadai kwa sababu haijathibitishwa kwamba hizo hela 17 billion ni za kutengwa ili ziende kutumika kuwahonga wa Kenya ili kupiga kura katika uchaguzi ujao wa 2027. Now, I want to put this into perspective so that we can really understand what is really happening in the State House. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea na matamshi haya ya Dr. Fred Matiang'i yanamaanisha nini? Point number 1, State House must scale down its budget. Yaani, kulingana na yeye, Ikulu ya Kenya inastahili kupunguza bajeti yake kutoka mahali ilipo sasa hivi kwa sababu Kenya haina hela za kutosha. Sasa wakati tunaangalia kwa undani ripoti hizi ambazo tuko nazo, mwaka wa 2024, unajua bajeti inaanza mwezi wa 6 kuelekea mwezi wa 6 kwa mwaka unaofuata. Hapo ndio tunasema financial year. 2024 2025 Ikulu ya Rais William Ruto ilitumia bilioni 12 kulingana na ripoti zile ambazo tuko nazo sasa hivi ambazo zinatolewa na Controller of Budget. Na 2025-2026 Bunge la Kitaifa likapitisha bajeti ya bilioni 8.4, lakini kuna zile ambazo ziliweza kuwa requested kuongezwa, tunaziita supplementary budget bilioni zingine 8 kufikisha bilioni 17, kutoka bilioni 12 hadi bilioni 17. Na hapa ripoti zile ambazo tuko nazo ni kwamba kwa miezi 6 bilioni 7 zilikuwa zimeenda, ndio maana wakaitisha zingine. Na hizi hela mara nyingi hutumika kwa what we call recurrent expenditure, kama kulipa mishahara na matumizi mengine operational, travel, mambo ya kusafiri hapa na pale, hospitality na masuala mengine muhimu katika ikulu ya rais. Nation, chapisho la Nation liliweza kuchapisha hivi: State House budget doubles to 17 billion higher than White House. Yaani Nation iliweza kuchapisha habari hiyo na kusema ya kwamba ikulu ya Kenya imeongeza bajeti yake zaidi mara mbili kuliko bajeti ya ikulu ya Marekani, White House. Sasa tuangalie wakati Uhuru Kenyatta alipotoka mamlakani bajeti yake ilikuwa gani, kwa sababu tunachanganua ili kuona vile maisha yanaendelea kupanda kila wakati. Uhuru Kenyatta mwaka wake wa mwisho alipokuwa afisini ilikuwa 2021 2022, alikuwa ameitisha na kutumia bilioni 3.98. Kwa hivyo tukiround off tunaweza sema 4 billion. 2022 2023 hii ni bajeti ambayo Ruto aliipata ikiwa ndani, kwa sababu tulipiga kura uchaguzi 2022 mwezi wa 8 na yeye akaapishwa late 2022, lakini kwa sababu ya kesi hapa na pale alipata bajeti ikiwa ndani, ilikuwa ishapitishwa 2022 2023, ilipitishwa wakati Uhuru Kenyatta alikuwa pale. 2022 2023 ilikuwa bilioni 4.37, bilioni 4. Sasa mwaka wake wa kwanza tuseme akiwa afisini 2023 2024 bilioni 6.8. Mwaka uliofuata 2024 2025 12 billion. 2025 2026 sasa mwaka huu ambao tunaenda kukamilisha 17 billion, baada ya bunge la kitaifa kupitisha bilioni 8, lakini zikaisha kwa miezi 6, ikabidi waongeze zingine 8 ambazo wamekuwa wameomba kupitishwa katika bunge la kitaifa ziwe 17 billion. Hizi ndizo Matiang'i anazungumzia, na tunataarifiwa ya kwamba 2026 2027 inadaiwa wataitisha bilioni 20 kulingana na Katoo Ole Metito wa Ikulu, kwa sababu matumizi yameweza kuongezeka. Namba 2, kwa nini ama matamshi ya Dr. Fred Matiang'i yanamaanisha nini 2027 politics? Ni kwa sababu ya siasa za mwaka wa 2027, kwa sababu yeye amesema ya kwamba akiingia afisini ataondoa hizi hela mabilioni yaende shule, mengine hospitali, aende na bilioni 3 peke yake, zile kama Uhuru Kenyatta alikuwa anazitumia, na hata atapakisha bilioni 1 atarudisha, atatumia bilioni 2 kulingana na yeye vile ameweza kusema. Kwa hivyo anazungumza hivyo kwa sababu anamezea mate kiti cha Ikulu 2027, kwa sababu mwanasiasa ni mwanasiasa, lakini tutasubiri tukiona ndipo tunaweza amini. Sasa yeye ametumia haya kama njia moja ya kuomba support kutoka kwa Wakenya ili aweze kupigiwa kura na kuleta mabadiliko makubwa haswa katika sekta ya matumizi ya hela humu nchini. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, Ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also at WhatsApp groups and on Facebook. That is how we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.